Kneeling position, high kneeling position, low kneeling position, standing position, standing position, high kneeling position, low kneeling position, front prone position, left prone position, right prone position, left prone position, front prone position, sitting stance position, low kneeling position, high kneeling position, standing position, Chapman stance position, standing position, drop the weapon to 3-6 inches, scan left, scan right, weapon on safe, back to the ready position in the patrol okay. Shooters, shooters, this cause of fire will be left dry, pivot D, shooters, stand by, shooters, fire, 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 drop position. This cause of fire will be left dry, pivot D, after two round, right after two round, rear. Shooters, stand by, shooters, fire, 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 fire. Shooters about to turn. Shooters move. Combat to the
Afande mgeni rasmi, mbele yako ni kikundi cha ukamataji salama cha Karate.
Wa kata husika, lakini pia polisi kata anamwambia subiri, atampa maelekezo, ngoja awasiliane na askari ambao wako eneo la doria ambao ni askari polisi. Baada ya hapo, polisi jamii atashirikiana na askari polisi, watapeana taarifa, watafika eneo la tukio kwa kushirikiana na kuanza kupambana na majambazi wao ambao ni wezi wakiwa wanavamia. Lakini katika onyesho hili kuna miradi kama mitatu ambayo tumejifunza, miradi ya jeshi la polisi na polisi, miradi ya polisi jamii, ambao moja mradi wa polisi jamii ni ulinzi shirikishi. Mradi huo wa ulinzi shirikishi jamii alitoa taarifa kwa polisi kata, wamewako kushirikiana, wanaenda kukamata majambazi wale. Lakini pia mradi mwingine ni mradi wa polisi kata, ambao mradi huu wa polisi kata ni mradi ambao kunakuwa na kaguzi kata ndani ya kata mbalimbali ndani ya jiji la Dodoma na mikoa mingine, ambao polisi kata hao wanakuja kufundisha vikundi vya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini baada ya kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi watawapa mafunzo. Lakini mradi mwingine ni ukamataji salama. Utaona wazi kabisa wawezi waliovamia polisi jamii na askari polisi wamejitahidi kwa namna moja ama nyingine kupambana nao na kuwakamata kwa kutumia ukamataji salama bila kuathiri polisi, lakini bila kuathiri majambazi hawa ambao walikuwa na silaha za kawaida. Lakini pia hapo hapo tutaona.